Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninapenda kuchukua nafasi hii kualika tena katika tafakari hii yetu ya neno la Mungu, na nilikuwa nimeanza somo hili lenye kichwa cha ujumbe kinachosema kwa nini Wakatoliki tuna sanamu kanisani. Na tumekuwa tukisafiri kwa muda mrefu kwa sehemu mbalimbali za somo hili, na ninakumbuka tu nilianza kukueleza jambo la kwanza juu ya tatizo kubwa la lugha, na nilikueleza tofauti ya neno kuabudu na kuheshimu, na lakini pia nilikueleza pia tofauti ya neno sanamu na tofauti ya neno picha za kuchonga, sanamu na picha za kuchonga. Nilieleza kwa undani kidogo kama sehemu ya utangulizi wa mwanzo kabisa. Lakini pia sehemu ya tatu nilianza kukueleza juu ya ukweli wa neno la Mungu na mafundisho ya Kanisa Katoliki juu ya jambo hili. Na ninakumbuka nilikueleza jambo la kwanza kwamba neno la Mungu linakataza kabisa kuabudu miungu mingine. Na nikakueleza pia mafundisho ya Kanisa Katoliki yanakataza kabisa juu ya jambo hilo. Lakini pia nikakueleza jambo la pili kwamba neno la Mungu linaagiza tuweke sanaa takatifu sehemu za kuabudia. Nilikueleza kabisa kwa urefu kidogo jambo hilo. Na jambo la tatu nilikueleza kwamba Mungu ndiye anayewapa watu karama ili watengeneze hizi sanaa takatifu. Na nikakueleza jambo la nne kwamba kanisa linatambua hatari ya waamini wake kukwazwa na sanaa za kanisani. Na nilikueleza jambo hilo pia kwa undani. Sasa leo ninapenda kuendelea na jambo la mwisho kwamba kibibilia kimungu au sanamu ni kitu gani? Kibibilia sanamu au kimungu sio zile picha za kuchonga. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa kwamba kibibilia ili neno sanamu kwa maana ya idol, yaani kamungu, kwa kweli sio zile picha za kuchonga hata kidogo, bali ni kitu chochote ambacho watu wanakiabudu badala ya Mungu, kiwe ni cha kuchonga au kiwe si cha kuchonga. Na Paulo alipoenda kwa Waefeso na kwa Wakolosai, Paulo aliwaagiza wakwepe kutamani ambako ndiyo ibada ya sanamu, ndiko ibada ya sanamu. Alipokuwa anawaandikia Waefeso katika ile sura ya 5 mstari wa 5, Paulo anasema, kwa maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa mbaya ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Nirudie. Anasema maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa mbaya ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Anapoandikia Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 5, Paulo anasema vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa hiyo ndugu zangu, Paulo anatufundisha kuwa ibada ya sanamu maana yake ni nini? Anatuambia kwamba maana yake ni kutamani. Sasa swali linalokuja linakuja, kutamani nini? Maana yake ni kwamba kitu chochote ninachokitamani kuliko ninavyomtamani Mungu, ninapotamani kitu chochote kuliko ninavyomtamani Mungu, kimekuwa kwangu mungu wa uongo, na hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Kwa hiyo kuabudu sanamu ni kumpa kiumbe heshima ambayo amestahili Mungu. Kuabudu sanamu ni kukipa kitu heshima ambayo amestahili Mungu. Ndio sababu Yesu alionya kwamba tusipothamini ufalme wa Mungu kuliko vitu vyote hatuwezi kuupata. Katika ile Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 44 mpaka wa 46. Na tena Yesu akasema hatuwezi kutumikia Mungu na mali, anapozungumza kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 24.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ibada ya sanamu ni hiyo, kwamba kila mmoja ajiulize. Unaweza kunyoosha kidole ukasema wengine wanaabudu sanamu, kumbe kwa kweli wewe ndiye unaabudu sanamu. Kwa sababu jaribu kuangalia kwenye maisha yako, ni kitu gani kimechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Inawezekana ikawa ni mali zimechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, kwamba unakosa hata muda wa kusali, unakosa muda wa kukaa na Mungu, unakosa muda wa kumheshimu Mungu kwa sababu ya aidha ni mali, au inawezekana hata wakati mwingine ni kazi, inawezekana wakati mwingine ni kitu. Angalia tu unatumia muda kiasi gani. Hivi tukipima muda unaotumia kusali, kukaa na Mungu na muda unaotumia kwenye simu yako, unaweza kuangalia tu ni kipi kimechukua nafasi ya mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu tufahamu kwamba kuabudu sanamu ni kutamani kitu chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu, kutamani kitu kuliko ninavyomtamani Mungu. Tumuombe Mungu atujalie neema ya kulielewa hilo na neema ya kulipokea hilo. Ndugu zangu wapendwa, nimalize sehemu hii na niwakaribishe kwamba kama mtu ana maswali, kama mtu wakati mwingine ana ushauri, unaweza kuandika hapa kwenye comment hapo chini na tutayafanyia kazi. Basi ninapenda niwashukuru kwa kufuatana nami katika somo hili, na nitaanza somo lingine muda unaofuata katika video zitakazofuata. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza unatazama video hii, huja subscribe, huja like, huja comment, ninaomba ufanye hivyo, usubscribe ili nitakapoanza somo lingine na tafakari nyingine uweze kuzipata kwenye simu yako moja kwa moja na tuweze kufuatana kwa pamoja. Lengo langu ni kwamba wote tuweze kufuatana kwa pamoja, tuweze kukua kiroho, tumfahamu Kristo, tuifahamu imani yetu vizuri. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.